Bana mtazamaji wa Lokoma TV, tumetembea mpaka maeneo ya Kawe pembeni mwa jiji la Dar es Salaam. Tumekuja makao makuu ya EFM, tumekuja kuzungumza na mchambuzi wa boli, kocha wa mpira, lakini pia huyu ni mwalimu wa walimu kwenye maeneo mengi sana. Huyu si mwingine ni Jemedari Saidi bin Kazumari, Voice of Voiceless, lakini sehemu ambayo ijui, huyu ndo dudumizi mwenyewe ambaye kila zile ajenda za kimichezo ambazo zinahitaji kutolewa elimu na maoni amekuwa hodari. Jemedari Saidi, tuna bahati tumekutembelea hapa ili tupate kidogo mawaidha kwenye maeneo mawili tu, lakini eneo la kwanza tumetazama namna ambavyo Simba Sports Club kutoka Tanga mpaka Morogoro wamecheza mchezo wa kwanza wa NBC msimu mpya, wakaibuka na ushindi wa goli 4-0. Ushindi sio hoja, hoja ni namna 4-2.
4-2 shehe wangu.
Bwana kichwa kina 4-2.
4-0 vipi?
Ushindi sio hoja, hoja imekwenda namna ambavyo Simba walikuwa wanacheza kwenye eneo lao la kujilinda. Shape ya kujilinda Simba, watu wengi wametoa maoni kwamba haina ubora. Simba anakwenda kwenye Super League ya Afrika, Champions League na kwingineko. Namna ambavyo umetazama kama kocha lakini pia kama mwandishi wa michezo, ni nini ambacho umekiona kwenye nafasi ya kujilinda ya Simba, hasa Che Malone akiguswa hapa?
Unajua watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na kwenye mpira bwana, kuna vitu vinaangaliwa vya mtu binafsi na kuna vitu vinaangaliwa as a unit, timu nzima inafanyaje kazi au eneo fulani linafanyaje kazi, sio swala la mtu mmoja mmoja. Yes, kuna maeneo ya mtu mmoja mmoja, kuna makosa ya mtu mmoja mmoja, lakini kuna makosa ya unit nzima ile ya defense. Ilikuwaje mpaka aina ya magoli yaliyofungwa, ndo kitu cha kuangalia. Na unajua kwa nini watu wamekuwa very specific kuizungumzia Simba peke yake, lakini ukweli ni kwamba hata magoli yaliyofungwa Mtibwa, mawili ya mwanzo na yenyewe yalikuwa mepesi, ni makosa ya ulinzi ambayo unaweza ukawaacha kidogo Mtibwa ukiamini kwamba ni timu ya wastani, ni mediocre club na haishiriki mashindano yote ya kimataifa. Sio kwamba wanapaswa kufanya makosa ya namna hiyo, lakini ukiangalia Simba waliko, aina ya timu waliokuwa nayo, aina ya mashindano yaliyoko mbele yake na kile kilichotokea, ndio maana watu interest kubwa imekuwa Simba, Simba, Simba na wala sio Mtibwa, wakati Mtibwa wamefanya the same mistakes, wamefungwa magoli ya kitoto kabisa, kama sio timu ya ligi kuu.
La Baleke naonana la kwanza na la pili.
Yeah, makosa yalikuwa yani ni makosa ya unit ya defense kama ilivyokuwa Simba, lakini watu wote wamejielekeza kwenye kuizungumza Simba kwa sababu ya ukubwa wake, kwa sababu ya majukumu ya kitaifa aliyokuwa nayo, aina ya wachezaji waliokuwepo kwenye timu, nafasi inayoshika Simba kwenye bara la Afrika, ndio imekuwa kivutio zaidi cha kwamba kwa nini timu ya ubora namba 7 Afrika inafanya makosa ya kitoto namna hiyo. Kwa nini timu ambayo ina technical staff, experts wengi kutoka nje, ina players wengi kutoka nje, inalipa mishahara mikubwa, imesaini wachezaji wakubwa, lakini mistakes za namna hiyo imefanya pre-season Uturuki, sio? Lakini makosa ya namna hiyo yanatokeaje? Ndio interest iliyoko kubwa hapo. Na mtu anaweza akasacrifice au anaweza akataka akasamehe makosa aliyofanywa na Mtibwa, akang'ang'ania yale makosa aliyofanya Simba. Unaona, eh? Akabaki nayo yale makosa aliyofanya Simba kwa sababu ni Simba, ni Simba, ni Simba. Lakini haiondoi ukweli kwamba Simba amefanya makosa. Che Malone kwa nafasi yake kama mchezaji kiongozi eneo la ulinzi, makosa aliyofanya ni makosa ya misingi ya eneo la kujilinda. Usingetegemea mchezaji mkubwa afanye makosa hayo, lakini sisi sote ni binadamu, tunapo ya address tunaya address kwa sababu ni makosa yametokea kwenye mpira. Badala ya kufanya hiki angeweza kufanya kitu kizuri ambacho kingeokoa situation nzima. Alifanya kosa la kutaka kupiga chenga, tena anapiga chenga, anatishia na kwenda nje, alafu anaingia ndani ambako goli liliko. Mtu anadokoa mpira alafu unapigwa kwenye space, mtu akifika anafunga. Grave mistake ambayo imepelekea goli moja kwa moja. Unajua kuna makosa mtu anaweza akafanya alafu mpira ule ukaenda hatua tatu nne ukagusa watu wawili watatu ndio likaja kuwa goli. Lakini kosa unafanya na we ni mlinzi alafu moja kwa moja linafungwa goli. Yaani hilo ni kosa ambalo kila ukikaa litakuwa linakusumbua. Bado alikuwa kwa uwezo wake angeweza kufanya kitu kizuri zaidi ya kile cha Malone. Sawa. Kosa la Mohamed Hussein.
La pili sasa.
Goli la pili. Watu wamekwenda kushambulia kona. Na mtu ambaye alikwenda kupress wa mwanzo alikuwa ni kiungo mkabaji Kanuti. Wakati Juma Nyange anapokea ule mpira, Kanuti kwa tunataka kupigwa mpira kaupa kama mgongo hivi, ukapigwa mpira mrefu chap.
Shaba alikuwa katikati ya kiwanja pembeni. Nikisema katikati maana yake sehemu inayogawa kiwanja, lakini pembeni kidogo. Akashindwa kucalculate mpira unavyokuja, eneo lilokuwepo huu utadondokaje. Unajua kwenye mpira tunafanya hesabu nyingi sana wakati wa kucheza. Nyingi mno. Unajua kabisa mpira utadunda pale, utakuja hapa. Na ukweli ukitoka hapo ukiweka mguu hapa unakanyaga mpira. Ule mpira uliko pale, huu siwezi kuruka hapa. Ukirudi nyuma hatua mbili, ukiruka unaweka kifuani, ukiruka unapiga kichwa.
Mathematics.
Ni hesabu nyingi, ndio maana unaamini. Unaweza ukapiga mpira hapa, unaangalia umbali, unaangalia mtu alipo, kama kuna kizuizi, yani kuna watu, ukachipu mpira hapa, alafu ukadonoka pale nyuma. Unapima kwa macho, akili inafanya kazi sawa sawa, alafu unaweka nguvu kiasi tu kwenye mpira. Unajua nguvu hii nikiweka hapa mpira utaruka, utaangukia pale. Na inatokea. Kwa Shaba alipaswa tu kukadiria kwamba huu mpira unavyokuja siwezi kuucheza hapa. Hatua tatu nyuma, anapiga kichwa, unatoka. Sio? Lakini Shaba kabaki pale pale, alafu kataka kuruka, akaona do nishachelewa. Akageuka kuangalia mtu nyuma. Wakati tunaenda kushambulia kona, tunaacha watu huku nyuma. Tukiwaacha kazi yao inakuwa nini? Inakuwa kuhakikisha goalkeeper apate madhara kwa kulinda watu watakokuwa wamebaki kama washambuliaji. Sio? Shaba mtu aliyekuwa na mkaba ni Mateo ambaye alikuwa nyuma yake. Ndio maana mpira ulipopigwa, alivyoruka, alivogeuka, akakuta mpira una mtu. Yeye maana yake Shaba sehemu aliyokuwa amesimama, alisimama peke yake.
Ni kosa dhahiri.
Ni kosa kwa sababu kwanza alisimama peke yake, akasimama pembeni ya kiwanja. Hata kama wewe ni left back au right back, wakati tunakuacha sehemu unayopaswa kusimama, unapaswa kusimama ni katikati. Kwa sababu ule mpira ukipigwa kule unamkatia tu hivi. Sawa? Mpira umepigwa nyuma yake na yeye na mtu mwingine walikuwa wamesimama kati kulinda. Mtu aliyetakiwa kumfanyia coverage support sasa alipaswa kutoka kule apite huku, alafu Shaba aingie ndani. Yule mtu Shaba alipomwangalia akakuta naye yuko
Ndio maana kwenye Azam unaona kama anafanya kama mkono hivi, uko wapi uko wapi?
kwa sababu yuko mbali. Ule mpira automatically ulivyokuwa umepigwa kuelekea kwa Shaba, yule mtu mwenzie aliyekuwa anamsaidia kukaba, kitu cha kwanza kilichotakiwa kufanya ni yeye kuingia ndani.
Haraka sana.
Alafu anapoona mpira Shaba unampita, ndio maana Shaba alikuwa anamuonyesha aingie, maana yake Shaba anaingia ndani, yule mtu anakwenda nje kwenda kufanya
Cover.
shughuli imeisha. Sasa hiyo ni timu sasa kubwa, unanielewa, ambayo imefanya mazoezi Uturuki, unaona, imesajili wachezaji wakubwa. Ukiona hiyo inatokea unasema yes, hii ndo timu. Usipoona inatokea ndo unasema Simba wamecheza vibaya, wamecheza kama timu ya shule ya msingi Chikongola huko kwetu Mtwara.
Shule msingi Jengo. Na ambacho tulikiona jana tunaangalia kupitia Azam kwamba inaonekana kama Robertinho alivyoenda mapumziko alirudi kwa pressure kwenye kiungo pale pale ulipozungumza wewe, akatoa mtu moja kwa moja akampunguza Kanuti, nafikiri akamuingia Saido, akaja kina Saido akaingia na wengineo, nafikiri na Kanuti akaingia na Mzamiru.
Alitoka Onana, alitoka na Kanuti, akaingia Saido, akaingia na Mzamiru.
Yeah, kwa maana pale alikuwa ashaona kuna nafasi kidogo katikati, wanaguswa guswa na wanakuwa nje ya shape sana, akawa ana hofu na hiyo
Kila mmoja unajua kwenye mpira na ubora wake, sio? Na watu wapende kusema vitu ambavyo vinawapa watu thamani yao wakati wako kwenye ubora. Mzamiru ni mtu bora sana kwenye kukaba mpira. Akicheza pale ndani ana stabilize mambo mengi kwa sababu anaweza kublock, kusimama kwenye njia za mipira, anaweza kupokonya mipira. Sisemi kama Kanuti hawezi kupokonya mipira, lakini mara nyingi Kanuti kama watu wanamfuatilia, kuna maeneo anachukua sana kadi kwa sababu huwa anaenda kufanya late tackles. Yaani mtu anachukua mpira alafu yeye ndo anafika. Ya, kwa hiyo akifika anafanya foul. Akifika, lakini ana ubora wake kwa sababu ana kimo, ana nguvu, sio? Tunamhitaji wakati fulani tunacheza na Giants kuliko ni Mzamiru, lakini kuko na mtu pale anacheza ndani anaitwa Ngoma.
Ngoma jana.
Ndo mtu kwenye eneo la kiungo labda anapasia vizuri kuliko mtu mwingine, lakini ana height nzuri pia. Sasa mwalimu anaweza kuona nani atapartner na huyu. Je, ni waweke hao warefu watupu? Amewaanzisha wale warefu watupu. Hapati kile anachokifikiria, anasema anyway Mzamiru, kwa sababu wewe ni expert kwenye eneo hili la kwenye kuzuia mianya, hebu ingia na wewe ukafanya hiyo kazi. Anaenda amestabilize eneo, mwalimu anasema yes, I'm now comfortable na mtu huyu, hata kama ana kimo cha wastani anaweza akapokonya mipira, anaweza akapasia vizuri. Den na Ngoma ambaye amefunga goli la tatu kwa kichwa, ametumia height yake vizuri, lakini pia mipira haipotei. Sasa haimaanishi kwamba anamtoa Sadio Kanouté hawezi kucheza. No. Anaweza kwenda kumwambia Mapungufu yake, unajua kucheza na huyu, mapungufu inakuwa hivi, mapungufu na tatizo lako linakuwa hivi, tatizo lako linakuwa hivi. Next time unaweza kukuta wote watatu wanacheza au wanacheza wale wale wawili. Inategemea mwalimu kwenye mechi husika anataka kitu gani. Na mwalimu unaweza kusema kama ana malighafi ya kutosha na kikosi kipana, anaweza kutumia watu wote watatu na wakamletea kitu katikati ya kiwanja.
Kuna swala la goalkeeper akapiga mpira, Baleke kaudokoa, akafunga, ikapewa kadi ya njano, watu wanagawanyika. Watu wanasema kanuni mpaka mpira uguse chini, wengine wanasema Simba wamenyimwa goli, na wafidhina wengine wa Simba wanaitengeneza inakuwa kubwa. Wewe ni mtaalamu, wewe umekuwa kwenye kamati nyingi. Mpira wa leo ile inasemaje?
Sio goli na ni kadi, wala hakuna shida yoyote yani, wala hakuna hicho kitu hakipo.
Kwamba ule alitakiwa uache ufike mpaka chini kama wanavyosema watu, au ulikuwa
No, goalkeeper akidaka mpira uko kwenye himaya yake, hauwezi kumpokonya. Sawa? Yaani unajua goalkeeper hata akiwa amedaka, wewe ukija hatua kama hizi tulizopo mimi na wewe, unamzuia goalkeeper asipige au asifanye kitu chochote, ni foul, ni kosa. Sawa? Yaani kukiwa na hali yoyote goalkeeper kutokuwa na sintofahamu ndani ya radius ya mita kama 5 baada ya kuwa ameudaka mpira, hapaswi kuwa na msukosuko wote. Ila anaweza mpira akauacha chini. Akiuweka chini mpira uko kwenye mchezo.
Baleke angeweza kuibia.
Yes, akafunga. Tumeona magoli kadhaa ya namna hiyo. Kwamba mpira goalkeeper ameudaka, ameangalia huku na huku, ana cha kufanya na uweka chini. Kutoka ukiweka chini mpira ushaingia kwenye mchezo, mtu anakuja anafunga. Magoli yao yanakubaliwa. Sawa? Goalkeeper akiuacha mpira baada, ndio maana akiudaka ukamponyoka ukadondoka chini, mtu anafunga. Lakini ukimponyoka akifika akiwekea mikono, ukipiga umempokonya mpira. Ukimpokonya mpira ni foul. Kipa hapaswi kupokonywa mpira. Sasa yule ameudaka, he is in process ya kuupiga. Akishaupiga kwa ule mguu pop, ukaenda hata mita 2, au ukiwa uko njiani wewe kama una uwezo ukauzuia baada ya mita 3, ukaweka kifuani ukafunga goli.
Akapiga mita 2. Goli.
Akiudaka, akiurusha, ukizuia hapo njiani, ukizuia, ukiishia njiani, ukifanya kitu chochote, ukifunga goli.
Kaishia njiani.
Lakini ukimzuia wakati anaurusha, wewe ukaweka kichwa, ni kosa.
Kosa.
Na hakuna sehemu unakubali hiyo kitu.
Goli la nne, goli la Chama offside. Nimeona umeandika Instagram kwamba baada ya kunyimwa penalti 2 Tanga.
No, sio penalty mbili. Simba wali deserve penalty jana ya Kibu. It was clear penalty. Clear penalty. Kibu
Imeonekana kaanguka kirahisi. Yaani Kibu alivyokuwa fiti vile.
kinacho
Alafu kaona kaguswa, unajua ngoma umeguswa labda wewe umesema sababu labda jemedari.
Wajerumani wasingepewa penalty, brother.
Sababu ako fiti sana.
Giants. Unamgusa anaanguka. Kinachoangaliwa sio ameangukaje. Kuna contact.
Lakini mguso upo kwa intensity gani?
It's not about intensity. Contact ipo.
Kwa kila anayeangushwa kwenye penalty box jemedari ni penalty.
No. I don't say so. Mazingira yalivyokuwa, Kibu ana control mpira, ana umiliki, anapishana na yule Juma Nyange, mbele yake kuna goalkeeper anakwenda kufunga.
Na mali anao yeye.
Juma Nyange anajua mpira si upati, kenda kumgusa Kibu kwa nyuma kwenye miguu. Kibu ameshindwa kupiga mpira, ameanguka. Inaangaliwa contact tu. Ipo. Inatosha, yes.
Mwamuzi alikuwa anaona haitoshi.
Ndo makosa si tunaona sisi marejeo. Kwani kila anachokifanya mwamuzi kinakuwa sahihi? Si binadamu. Tumeona juzi waamuzi wa EPL mechi ya Manchester na Wolves wamefutwa.
Umeandika
Mambo bwana, nyinyi takataka.
kwa mchongo.
Nendeni zenu huko.
Kwa hiyo baada ya kuwa amegundua amekosea kibinadamu, akaona ile ya Chama sasa bwana
No, offside sio yake. Offside ni mwamuzi msaidizi.
msaidizi.
Sawa? Ya polisi tu anaangalia linesman anasema no offside. Sawa? Lakini watu ambao walipaswa kututoa kwenye hiyo sintofahamu walikuwa ni Azam TV. Engo ya kamera ya pembeni ituonyeshe kwamba wakati Chama anapokea mpira was he in offside position or not. Sasa ukiangalia kwa macho hivi you can say offside or sio. Mwingine anaweza kuambia sio offside. Mimi nakwambia offside. Na ushahidi mwingine unaopata hata watu waliokaa pembeni walimnyosha mkono mapema benchi la ufundi. Anasema offside. Na mwalimu akaenda kumwambia mwamuzi, anamuonyesha yani watu wamekaa hivi, mtu anakimbia hapo mbele wewe uoni. Lakini it was a goal. Ndio maana nikasema Simba wamenyimwa penalty, wamezawadiwa offside goal.
Kwa macho yako.
Mawazo yangu tu.
Mwisho kabisa la Simba tufunge mjadala. Kuna mambo yanazungumzwa kwamba Simba haichezi kwenye ubora wake. Na hapa sio Simba kupata matokeo. Wapo wanaamini Simba cheze vibaya tuishinde ama wherever itakavyokuwa. Lakini kwenye about performance, Uwajibikaji na mambo yote ya kiufundi na uwanja, inaonekana Simba ya Robertinho haijafika kwenye zile kingo za ubora wakati wako yeye na Juma Mgunda. Wewe ni kocha, wewe ni mtafiti. Simba inavyofanya application uwanjani ni daraja la namba 7 barani Afrika.
Unajua wakati unataka kujaji hiyo kitu generally, alafu uwe unaonekana una hoja, kuna vitu vingi unapaswa kuweka kwenye consideration. Kitu cha kwanza, kuna wachezaji wangapi wapya Simba? Wachezaji 13 wapya,
Kwenye kikosi cha kwanza unaingia,
wengi wanaingia.
anaingia moja kwa moja Che Malone na Onana wamekuwa wakipata nafasi ya kwanza.
Che Malone na Onana.
Ndio wanapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi. Jana ndio ngoma mechi yake ya kwanza.
Issue sio kuanza, ni kucheza mpira.
Kwa sehemu ya mchezo.
Sawa, ni kucheza mpira. Issue haiko kwenye kuanza, issue iko kwenye kucheza. Kitu cha pili ambacho unapaswa kuweka kwenye consideration, mwalimu amekaa na group nzima kwa muda gani?
Pre-season Uturuki. Kina Chama, kina Onana, kina Ngoma alichelewa kwenda.
Sio Chama na Ngoma tu.
Wengine hata Miki.
Simba wamekwenda kwa mafungu mafungu.
Okay.
Unajua si Yanga wamefanya pre-season yao hapa, sijui wamekuonekana wako bora. Mwalimu wa Yanga alipowataka wachezaji wake wote amewapata at a time. Yanga wote wamekwenda, hata kama pre-season mngekuwa mnafanya Lindi, watu wako wote unao. Kwa kitu unachokitaka kuimpart kwa wachezaji wale unakianza kutoka day one. Hata mkifanya kwa wiki 3 tu au 2, kila mmoja amepata the same load. Wachezaji wa Simba kila mmoja na load yake. Wapo waliopata vizuri walioenda mwanzo, wapo waliopata kidogo nusu ya wale waliokuja katikati, watu waliopata robo ya wale waliokuja mwishoni. Mahindi wapo katikati, tulisikia na mwalimu naye aliondoka kidogo akaenda nje. Kwa hiyo wachezaji wamekuja pungufu kwa nyakati wanazojua wenyewe, lakini mwalimu pia naye alipata excuse. Timu bado sawa, lakini with the time, ndio maana mimi bado nampa mwalimu muda kwamba I believe with the time wachezaji waliokuwa nao wanachokizungumza baada ya mechi au kabla ya mechi, na wachezaji wakikishika hicho wa aina quality za wachezaji waliopo, I believe Simba bado wana nafasi ya kufanya vizuri sana. Na kitu kizuri ambacho wamekuwa nacho, wameanza msimu vizuri. Wameanza msimu kwa kubeba ngao, wameshinda mechi mbili na mechi ya tatu ambayo ni ya kwanza ya ligi, mechi ya tatu ya kimashindano wameshinda pia. Regardless wamefungwa magoli mawili or what, lakini wao wameshinda, wame score ile magoli ya Mtibwa, wamefunga magoli 4. Na unajua forward line ya Simba ndio ilikuwa hatari msimu uliopita, walifunga magoli 75 na walikuwa na defense bora, walifunga magoli machache. And this time wameonyesha kwamba bado wana forward line hatari. Mechi ya kwanza mabao 4, lakini defense line, na mimi naungana na mwalimu pia kusema hakuwepo Enoki Baka, sawa, kwa sababu unajua katika kila unit unakuwa na idara wa hiyo unit, I mean head wa hiyo unit, sawa, na head katika upande wa ulinzi no doubt ni Inonga. Mpaka tukizungumza hapa, who is the best defender kwenye nchi yetu ni Inonga. Forget about vitu vingine vingine ulivyokuwa navyo, sio? Lakini wewe zungumza kiuhalisia, top defender kwenye nchi hii, kwenye ligi, Enoki Baka anapokosekana kwenye timu yake, sawa, lazima kuna kitu kitasheki tu. That's how football is. Anazungumza yule mtu, ana uwezo wa kulead, wa kufanya kama kiongozi, ana lead by example. Anaweza kwenda ka slide akafanya hiki, akakwambia, akakukumbusha, akafanya kile. He is not there. Lazima kutakuwa na kusheki. Mtu anasema mbona wa mabeki wengine wapo, so what? Kosi wako siku zote. Kwa nini kwenye timu kunakuwa na star mmoja au wawili? Si wachezaji wote wapo. Everybody is unique. Kila mtu ana ubora wake na namna ambavyo anavyofanya ndivyo inamtofautisha na watu wengine. Asipokuwepo tutasema fulani hayupo. That's how football is. Hakuna namna nyingine yoyote. Kwa hiyo mwalimu pia ana hoja anaposema na miss fulani hayupo. Kwani leo mwalimu akisema na miss Manula, watu watakataa?
For real, na Messi ni top goalkeeper.
Yes, the top goalkeeper. Hata Simba, Young Africa leo asipokuwa, leo akisema una miss Mayele, kwa nani anakasirika? Young Africa leo waseme bwana Diarra asipokuwepo goalkeeper ametacha mechi 3 4. So watasema bwana goli ile Diarra. Lakini yes, everybody atasema kweli Diarra is one of the best. Na mimi nikwambie Diarra, niliwahi kusema siku moja mechi ya Club Africain, kwangu mimi man of the match ya kule walioshinda moja alikuwa Diarra. Na nikwambie Diarra alifanyaje?
Sio Stephane Aziz Ki.
Stephen
Kutoka kwenye mbao akaipeleka timu kwenye hatua nyingine ambayo muda wote kabla hajaja uwanjani.
kufunga goli ndo moment kubwa kiwanjani.
Alifanya Aziz Ki
Kufunga goli ndio moment kubwa lakini sio kila anayefunga goli amecheza vizuri.
uwanjani,
Goli anafunga mtu wote.
Kwenye mazingira ile ya siku ile ilikuwa goli lilifungwa na mtoto labda angekuwa man of the match.
Sio kila anayefunga goli amecheza vizuri kiwanjani. Kuna kufunga goli na kuna kucheza vizuri. Na kuna kufunga goli ukiwa umecheza vizuri. Hivyo ni vitu tofauti kabisa.
Mlango mgumu hivi.
No, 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 ndio mpira ulivyo.
Mimi nashindwa kuipokea vizuri kwa sababu kwenye ile siku ile asingefunga lile goli nini kingetokea? Yanga alikuwa safari imeisha na kina Nabi alikuwa washafukuza siku ile ile.
Kusingekuwa na mchezaji bora kiwanjani kwa sababu yeye hajafunga goli.
Sidhani kama angetoka Yanga.
Angetoka Yanga.
Timu imetoka.
Angetoka Yanga, kwani kutoka ni nini? Kutoka ni nini? Yaani unajua nyinyi mnashindwa kutofautisha. Kuna kufunga goli na kuna kucheza vizuri. Hivyo ni vitu tofauti kabisa.
Sasa tukicheza vizuri,
Unaweza ukafunga goli na wala siku hiyo wewe ukucheza vizuri. Unaweza ukacheza vizuri na usifunge goli. Kwani kila anayecheza vizuri anafunga goli?
Hapana.
Kila anayefunga goli ndio amecheza vizuri?
Hapana.
Sasa
Nikichukua ile moment ya siku ile ni kama finali.
amekuja kufunga goli, he just scored a goal. Finish. We thank him kwa sababu alifunga goli ambalo limevusha timu, lakini hakuwa man of the match.
Timu ikaenda mbele.
Full stop. Si watu walikuwa wanamlilia nani hapa nani? Phili.
Na Moses Phiri.
Na vipi akiingia sasa hivi? Watu bado wanalia huko.
Ah, mambo ngumu.
Heshimuni
Jemedari bwana.
heshimuni makocha shehe.
Ah, lakini
Hawa watu wanaishi na nilimwambia mtu siku moja. Waswahili wanasema ukisikia kiboko wanakuambia bwana mamba anaumwa, wewe kubali kwa sababu wanaishi wote mtoni. Sasa mwalimu anakuambia bwana huyu sasa hivi mwache kwanza, atajua siku tunamtaka Phiri. Wewe unamtaka Phiri wapi? Unajua anafanyaje mazoezi? Anaingia yule pale.
mambo ngumu, mambo ngumu.
You see that?
Na sitaki kusema mengine, inasemekana pia jina lake limepelekwa kwamba niletee kiungo mwingine wa ulinzi huyu bwana nipunguzieni hayo mengine. Bwana Jemedari amezungumza kila kitu kuhusiana na klabu ya Simba kwenye mchezo wa kwanza wa NBC Premier League. Umemsikia kuhusu Che Malone, lakini pia umemsikia namna ambavyo kina Shabalala na timu nzima na benchi la ufundi la klabu ya Simba lofanya.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.